Yanawezekana. Yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoshelezwa karama ya Mungu. Bwana asifiwe. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu kwa kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa kuna uwepo wa Mungu sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mno kwa kujitoa kwako na kuweza kufika mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwa muda mwingine ambao ametupa kuweza kusimama mbele ya madhabahu yake kwa ajili ya neno lake. Ongeza thamani yako. Bwana asifiwe. Haimaanishi kwamba wewe sio wa thamani au thamani yako ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako ulionayo sasa hivi sio kwamba ni kidogo. Kwa kujitoa kwako na kuachia muda wako ndio uthamani wako. Bwana asifiwe. Napozungumzia kwa habari ya thamani, ni kitu ambacho ni cha gharama. Kinahitaji muda, kinahitaji fedha, kinahitaji kila kitu. Yaani kinahitaji mtu kujitoa kwa ajili ya thamani, kitu cha thamani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakalia hizi viti, lakini thamani ya hicho kiti ni pale ambapo inatumika kukaliwa. Hichi kiti hakitakuwa na thamani endapo haitakuwa kwenye matumizi yake. Inategemeana na tabia, matumizi, sheria. Tunatengeneza uthamani. Tunapomtumikia Mungu tunatengeneza uthamani wetu. Bwana asifiwe. Tusipomtumikia Mungu tunapoteza uthamani wetu wa kuwepo hapa duniani. Yaani uthamani wetu kuwepo hapa duniani ni mahali pale ambapo tunamtumikia Mungu. Mwisho, thamani ya mtu ni mwisho, mwisho wake, hatima yake. Tunaposikiliza neno la Mungu, tunapohudhuria sehemu kama hizi za kufanyia maombi, ni kwa ajili ya kutengeneza nini? Uzima wa milele. Tunapokaa na kusikiliza neno la Mungu na kusikiliza mausia ya Mungu ni chakula. Tunakula chakula cha kawaida, nakula chakula cha miili, lakini kuna chakula ambacho kinamjenga mtu akaishi milele. Hichi chakula ambacho tunakula cha kawaida ni kwa ajili tu ya nini? Ya miili. Ni kwamba tunapokuwa tunahudhuria maeneo ambayo tunajifunza neno la Mungu ni kwa ajili ya kutengeneza uthamani wetu, mwisho wetu, hatima yetu. Tunaposikiliza mahusia ambayo yanahusiana na neno la Mungu, tunatengeneza nini? Mwisho wetu, tukaishi milele. Kwa hiyo tujua kwamba maisha ambayo tumeandikiwa ndio tunaishi ndani ya muda. Kuna muda ambao tumeandikiwa kibibilia. Tufahamu ya kwamba mwanadamu anaishi miaka mingapi? 120. 70 akiwa na nguvu, 120 ikizidi ni neema. Lakini kuna miaka ikifika, tu akifikisha miaka 100, yani Mungu tu atusaidie. Nisome hili neno katika kitabu cha Waamuzi 8 mstari wa 21 mpaka 23. Biblia inasema, ndipo hapo Zeba na Salmuna wakasema, simama wewe ukatuangukie sisi, kwa maana kama Gideoni akasimama akawaua Zeba na Salmuna, akazitwaa koja zilizokuwa katika shingo za ngamia zao. Ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni, tawala wewe juu yetu, wewe na mwanao na mjukuu wako pia, kwa kuwa wewe umetuokoa na mikono ya Midiani. Gideoni akawaambia, mimi sitatawala juu yenu, wala mwanangu hatatawala juu yenu. Yeye Bwana atatawala juu yenu. Hili ni neno ambalo la wiki hii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya mtu ni pale ambako, yani hatuwezi tukatafuta thamani ya Lazaro hapa kwa kumwangalia kwa kumwangalia kwa nje jinsi alivyo. Tunaangalia kwa ndani. Mambo ambayo yanatokea kupitia mdomo wake, kupitia na matendo yake ndio thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya mtu yanadhihirisha thamani yake kwamba yeye yukoje. Mtu anapoongea na kufanya chochote ndivyo alivyo. Kwa maana neno linasemaje? Kama mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ezekieli 16 mstari wa 44. Tazama, kila mtu atumiaye mithali hii atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Anazungumzia kwa habari ya kuongeza thamani. Ili mtu aweze kuongeza thamani yake ni lazima asimame na aitambue kwamba yeye yuko kwa ajili ya kusudi, yuko kwa ajili ya kitu fulani. Hamna mtu ambaye yuko kwa bahati mbaya. Hamna mtu ambaye ameumbwa kwa bahati mbaya. Kuna watu ni walemavu, wako tu wanatembea na bado wanamshangilia Mungu. Hakuna mtu ambaye yuko kwa nini? Kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa thamani yetu tu, sio kwamba tumesema mwanzoni ya kwamba sio kwamba thamani imepungua, sio kwamba iko chini. Tunataka tutuongeze. Jinsi ya kuongeza thamani kadri tunavyomkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kuongeza thamani yako inatakiwa ujue kwamba wewe thamani yako ni ya kiwango gani. Bwana asifiwe. Unavyokuwa sehemu, wewe unaishije? Unatumiaje imani yako? Watu wako mjini wanafanya biashara, imani yao inatendaje kazi pale? Wanafikiri nini kuhusu kusudi la yeye kuwepo hapa duniani? Yeye ameridhika akasema, mimi nimezaliwa kwa ajili tu ya kuhudumia wateja, kwa ajili ya kuuza tu hii bidhaa moja tu. Kwa jinsi gani mtu anaona hicho kitu? Amepewa hiyo macho ya kuona. Waefeso 1:8. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, pate kujua nini? Tumaini la mwito wake Kristo. Je, tunaona nini tunapofanya shughuli zetu? Kwa sababu Biblia imesema mwenye haki yangu ataishi kwa imani. Unapokuwa popote pale, unatumiaje imani yako? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza thamani yako. Wewe ni wa thamani, lakini ongeza thamani yako. Tunafanya chochote, tuongeze thamani katika kile tunachokifanya, katika kumtumikia Mungu. Sisi tunatakiwa tuigwe. Bwana asifiwe. Mambo yanatokea, tunaishi kwa imani. Tunaishi kwa nini? Tupo duniani lakini tunaishi kwa imani. Ongeza thamani yako. Natakiwa uongeze thamani. Tambua kwamba wewe ni wa thamani. Katika Mwanzo 1:27 nitakuwa nasoma haraka haraka kwa sababu ya muda. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Biblia inasema Petro wa kwanza sura ya kwanza 18-19, ninyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa vitu viharibikavyo. Kuna vitu vinavyoharibika, chakula kinaharibika, nyanya zinaharibika, vitu vingi vinaharibika. Kiti kinaweza kikavunjika, ni ndio kuharibika. Hatujakombolewa kwa fedha wala dhahabu. Hatujakombolewa kwa vitu ambavyo vinafanyaje? Ina maana mpaka fedha zinaharibika, dhahabu zinaharibika, vitu vyenye thamani. Lakini unaambiwa kwamba damu iliyotukomboa haiharibiki, sio kitu ambacho kinaharibika, si kwa vitu viharibikavyo, bali ni kwa nini? Nasema kwamba ninyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na waa, yaani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tujua kwamba tumekombolewa kwa damu ya nini? Ya thamani. Popote tunapopita tuwe wajasiri. Watu kama wakina Danieli walifanya mambo makubwa hapa duniani. Yesu alikuja duniani amefanya mambo makubwa. Yesu Kristo ni mtume, ametumwa, ameukomboa ulimwengu kwa damu, si kwa kitu kinachoharibika. Bwana asifiwe. Wapo watu kama wakina Daudi wamefanya mambo makubwa, wameoa akina Goliath. Magoliath ni wengi, ni wengi katika ulimwengu tuliopo. Magoliath hawajaisha, lakini tutawashindaje endapo tutasimama katika kutambua ile thamani ambayo tunayo. Leo tu ya kiuchumi ni Goliath katika maisha tunayoishi. Hatukubali. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imesema kwamba aabudiwe sanamu. Sanamu. Hatumwabudu sanamu, tunamwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko hapa kwa makosa, tuko hapa NjiaYaUzima kwa kusudi. Imepangwa. Mhubiri 3 mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya nini? Ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwa kusudi. Kuna wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa yani imeorozeshwa hapa. Wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupanda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Kilicho mbele yetu kipo kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasema kwamba tumepanga sisi tuwepo kwenye hii maombi, lakini hii maombi ilishapangwa. Bwana asifiwe. Tutarajie vitu, tufanye mambo kwa imani. Kama wewe ni wa thamani, unatembea na watu wa namna gani?
Uko na watu wa namna gani? Unaishije na watu ambao wamekuzunguka? Marafiki zako ni marafiki wa aina gani? Hujua kwamba tuko kwenye muda. Tuko ndani ya nini? Ya muda. Tuko ndani ya muda, tunaishi katika muda. Tunaishi katika umri ambao tumepangiwa. Hakuna ajuae saa wala majira. Ina maana kuna saa. Hatuishi tu kwa sababu tufurahie ugali, hatuishi tufurahie nini? Nyama. Hatuishi tufurahie chakula, vitu ambavyo vinaonekana. Kila siku tunaelekezwa, tunapata madini. Tutasonga mbele, tutaishi katika kusudi ambalo Mungu amekusudia. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa kwa bahati mbaya. Vitu tunavyovifanya, tunafanya kwa namna gani? Tunapoongea na mtu tunaongeaje? Napoongea na marafiki zangu naongeaje? Naonyesha kitu gani? Tuna Roho Mtakatifu. Anaweza akatuambia ondoka hapa, ondoka. Wapo watu waliotumia imani zao, watu kama wakina Yusufu. Watu wamechukua hatua. Wanachukua nini? Hatua. Wanakimbia. Wanakimbia moto. Unakimbia nini? Moto. Kwa nini usipokimbia hiyo moto? Mauti ya milele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu walionyesha imani zao. Watu kama akina Paulo na Sila. Gereza likafunguka. Ni watu walioamua. Wamepelekwa gerezani, lakini bado gereza lilifanyaje? Lilifunguka. Wakaishi kusudi lao. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu walioamua kama akina Esther. Wakasimama wakaenda mbele ya mfalme. Kinyume cha nini? Cha utaratibu. Aenda kwa ajili ya kuokoa watu walioko nyuma yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatambua kiwango cha thamani yako, tengeneza mfumo wa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Wapo watu ambao wamekusudiwa wafanye mambo makubwa, ambao ni sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu ambao wamekusudiwa wafanye nini? Mambo makubwa. Tunatengeneza mifumo ya kumtumikia Mungu. Kitu kingine, ukishatengeneza mfumo wako wa kumtumikia Mungu, hebu tengeneza maisha ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya nini? Ya ujasiri, ya kuweza kutembea katika ujasiri. Ukiwa muoga, waoga, sehemu yao ni kwenye lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, ndio mauti ya pili. Majaribu ya aji tu, anakuja kwa kiwango. Hatutaki tuyaogope. Atakuwa tusimame, tumtazame, tuiface, tuipite katika moto. Tunapita wapi? Katika moto. Watu wa imani, watu wanaotumia imani, watu waliosimama, walioamua kumtumikia Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie Mungu wetu. Tusiabudu sanamu. Sanamu ziko nyingi, hata kazi tunazozifanya tufanye tu, lakini tujue kwamba tunatakiwa tufanyaje? Tutengenezee mifumo ya kumtumikia Mungu huko huko kwenye kazi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba waovu hukimbilia wasipofuatiwa na watu, lakini wenye haki wangu ni wajasiri kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Cha kuongeza ile uthamani katika kumtumikia Mungu. Tukishatambua ile uthamani, kuna mambo ambayo yani kwa macho ya binadamu haionekani, lakini yani anatolewa mtu kutoka wapi? Anatolewa mtu kutoka anachunga, anapelekwa kule juu, anapandishwa kwa mtawala. Katika Mithali 27 mstari wa 23, Biblia inasema fanya bidii kuijua hali ya makundi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuona unatembea na mtu fulani, tunajua kwamba tabia zako ziko hivyo. Inasemekana tu, huyu yuko hivi. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana. Tuzidi kuombeana, maana sisi ni watu wa mfano. Nawaambia ya kweli, yani sisi ni watu wa mfano. Mungu awabariki sana. Hilo ndio neno la Mungu.
Simama na miguu yako.